Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na kitu ambacho kimehappen bwana. Bwana, haya ni mambo moto kweli kweli kutoka pande za nje ya Tanzania, na hapa moja kwa moja tunamzungumzia mwanadada ambaye anakwenda kwa jina la Zari the Boss Lady ambaye alikuwa ni girlfriend wa Harmonize, alikuwa ni girlfriend wa Diamond Platnumz. Lakini sio tu kwamba Zari alikuwa ni girlfriend wa Diamond, lakini vile vile tunafahamu kwamba Zari ni baby mama wa Diamond Platnumz, kitu ambacho kilimpatia pia Zari umaarufu zaidi hapa Tanzania na Afrika Mashariki kwa ujumla, kutokana tu na ile issue ya yeye kuwa alikuwa na mahusiano na Platnumz na waliishi kwa muda mrefu sana. Moja kati ya relationships ambazo zilidumu kwa muda mrefu basi ni hii hapa ya Zari na Diamond, mpaka wakapata watoto wawili. Yani tunaweza kusema kwamba Zari ndio mwanamke pekee ambaye tunamfahamu kuwa amezaa na Diamond watoto wawili, wengine ni mmoja mmoja. Sasa basi, kitu ambacho kimehappen bwana ni kwamba Zari baada ya kuachana na Diamond akawa ame move on, akawa anaendelea na maisha yake, akawa yupo na huyu, kesho yuko na huyu, lakini amepata bebe mpya ambaye anakwenda kwa jina la Shakib. Huyu jamaa kidogo amedumu kwa muda mrefu na ilikuwa inaonekana kabisa kwamba wamepitia ups and downs, wamepitia changamoto nyingi tu za hapa na pale, lakini at the end of the day tunaona kwamba relationship yao imezidi kuwa strong na wamedumu, wamekaa kwa muda mrefu na wameamua wafunge ndoa bwana. Hiyo ndo habari kubwa sana ambayo leo imetrend huko mitandaoni, na hii imetrend tokea siku ya jana. Kwa hiyo ikabidi kwanza tuifanyie kwanza uchunguzi, tuhakikishe kwamba kuna ukweli ndani yake, then tukuletee hiyo update moja kwa moja ambapo ikiwa na mashiko na ni ya kweli. So ni kweli bwana kwamba Zari the Boss Lady ameolewa na Shakib Chams, na hii ni baada ya ile ceremony ambayo ilifanyikaga Uganda kipindi Shakib ameenda kumvalisha pete Zari. Baada ya pale wakapitia changamoto za hapa na pale na nini, watu wengi sana wakadhania kwamba kuna possibility Zari na Shakibu wakaachana, lakini haikuwa hivyo kabisa, bali wakaamua leo hii kuwa surprise watu, na hii haikuwa announced. Yani hata ukipita katika page ya Zari the Boss Lady bwana, uwezi ukakuta labda eti wametangaza kwamba kuna harusi au vipi. Hapana, hii imefanyika kisirisiri, lakini of course kulikuwa kuna waandishi wa habari na nini, na matukio yamekuwa recorded na video zimesambaa huko mitandaoni ambazo zikiwa zinamuonyesha bibie Zarina ama Zari the Boss Lady akiwa anaolewa na huyu jamaa anayefahamika kwa jina la Shakibu, na ni ndoa kabisa, na pete wamevalishana, na Zari alivaa shela, huyu jamaa akavaa suti, na ilikuwa ni seremoni fulani hivi ya watu wa karibu, marafiki na nini na jamaa ndugu, ndio walikuwa wameruhusiwa kuattend katika hiyo party. Umeona bwana, so ilikuwa ni moment nzuri sana kwao, na of course harusi bwana, watu wengi sana pale walikuwa wamevalishwa nguo nyeupe, na ni kitu ambacho kiukweli kimevutia sana watu wengi baada ya kuonekana tukio hili. Sasa kuna baadhi ya watu bwana wanadai kwamba hii ni mwendelezo wa ile series ya Netflix ya reality TV show yao ya Love Fame na vitu vingine kama hivyo nini, ambao Diamond alionekanaga akiwa anambusu mrembo fulani hivi anaitwa Fantana, kwa sababu hata huyo Fantana naye pia alikuwa ni miongoni mwa watu ambao walikuwa wametokea katika hiyo ceremony ya hiyo harusi ambayo ilikuwa inamuonyesha Zari na Shakibu. Umeona bwana, so hivyo ndivyo mambo yalivyokuwa bwana. Kwa hiyo kuna watu bado wamedoubt kwamba hii bwana labda sio ndoa kweli, bali tu ni reality TV show walikuwa wanashoot na nini, lakini inavyoonekana ni kama kweli ni ndoa, kwa sababu kulikuwa mpaka kuna misafara na vitu vingine kibao. Kwa sababu watu wengi sana wamesema hivyo kwa sababu labda wamehisi kwa sababu Zari hajai announce au hajaitangaza huko katika mtandao wake wa Instagram. Lakini unajua bwana, vitu vingine kama hivi vinakuwaga very personal, watu huwaga sometime hawajisikii kutangaza mitandaoni, kwa sababu hata hivyo mahusiano yao yenyewe yamekuwa yakiandamwa kweli kweli kutokana na situation ya kwamba Zari amemzidi huyu jamaa takriban kama miaka 15 kuelekea 20 hivi. Watu wanadai hivyo kwamba huyu Shakibu na Zari bwana, Zari amemzidi huyu jamaa miaka zaidi ya 11. Umeona bwana, so hivyo ndivyo situation ilivyo. Sasa kuna page tofauti tofauti bwana zimeripoti kuhusiana na tukio hili la bibie Zari the Boss Lady kuolewa, ambapo kuna page hapa ameandika kwamba bwana Zari na Shakibu wamefunga ndoa, alafu akaelezea hapa chini kwamba angalia jinsi Zari alivyokuwa anaingia katika ndoa yake ambayo matajiri na marafiki wenzie na marafiki zake wengi walihudhuria. Umeona bwana. Haya, kuna page nyingine hapa wakaja na wenyewe pia wakaandika the same thing kwamba wakaandika kwamba, ngoja nikusomee hapa. Moja kati ya page ambazo watu wengi sana wametembelea leo ni kuhusiana na hii hapa. Hii hapa wameandika kwamba Zari na Shakibu wamefunga ndoa rasmi huko Huku. Kwa hiyo ina maana kwamba kwa sasa hivi Zari na Shakibu sio wapenzi tena, bali ni mke na mume. Umeona bwana. Haya, page nyingine hapa amesema kwamba bwana, Ugandan socialite Zari Hassan has her long time boyfriend Shakib Cham married. Umeona bwana, wakiwa wanamaanisha kwamba mwanadada maarufu kutoka Uganda amefunga ndoa na mpenzi wake wa muda mrefu Shakib Cham. Umeona bwana. So hivyo ndo issue ilivyo. Lakini pia vile vile kuna page hapa amekuja kuripoti kuhusiana na suala la Fantana, ambapo tunafahamu kabisa kwamba katika ile series ya Netflix Fantana naye pia alikuwepo. Na sio tu kwamba alikuwepo, alikuwa na ugomvi mkubwa sana na Zari, na ule ugomvi ulianzia Netflix mpaka huku katika mitandao ya kijamii, na sababu na chanzo cha hayo yote ni kwamba Fantana alimkisi Diamond mdomoni. Umeona bwana? Yani Fantana na Diamond walianzisha mahusiano katika ile show, basi moja kwa moja watu huku wakaja kucomplain kwamba bwana imekuwaje sasa Zari ana mind suala la Diamond kumkisi Fantana, yani ana mind vipi ex wake kumkisi msichana mwingine? Kwa hiyo watu wakahisi kama vile labda Diamond bwana, watu wakahisi kwamba Zari ana wivu bado na Diamond, akiwa anamaanisha kwamba anampenda. So lakini mambo hayakuwa hivyo bwana, na ule ugomvi nadhani watakuwa labda wameumaliza, kwa sababu Fantana pia alikuwa ni moja kati ya watu ambao wamehudhuria katika harusi hiyo ya Zari the Boss Lady. So kuna mtu hapa amekuja ameposti akaandika kwamba bwana Fantana amehudhuria pia harusi ya Zari, wakawa wameandika hapa chini katika caption vizuri kuelezea kwamba mrembo kutoka nchini Ghana Fantana ni moja kati ya watu na mastaa ambao walifika katika harusi ya Zari the Boss Lady usiku wa kuamkia leo. Unaona bwana, Fantana na Diamond na Zari walidaiwa kuwa na ugomvi mkubwa kisa akiwa ni star wa mziki kutoka Tanzania, Dar es Salaam, Diamond Platnumz. Unaona bwana, so hivyo ndivyo situation ilivyokuwa. So watu hapa wamekuja kuweka maoni yao vile vile, kwa sababu unaelewa kabisa kwamba Zari bwana ni mtu maarufu sana na watu wengi sana wanamfuatilia. Kuna mtu hapa amesema kwamba hii tutaiona kwenye Young Famous Africa. Umeona eh? Ndio hiki kitu ambacho nilichokuwa nakwambia kwamba hii ndoa ya Zari na Shakibu bwana, watu wengi sana wanasema kwamba hii imekuwa scripted na hii issue tutakuja kuiona kwenye ile series yao ya Young Famous Africa kwamba Zari na Shakibu bwana wameoana na nini, lakini hii sio kwamba eti ni real kabisa, eti ndoa wamefunga. Watu wengi sana wameshaanza kubumburuka kwamba hii inawezekana ikawa ni stunt kwa ajili ya show yao ile ambayo inaruka Netflix ambao wanashutigi huko South Africa. Nadhani unaelewa hiyo issue kwamba Zari na Diamond wote, Fantana pia nani, wote wapo katika hiyo show. Umeona eh? Na ni reality TV show fulani hivi wanatengeneza kwa ajili ya kuokota zaidi, yani kutengeneza maokoto na nini, watu wanafuatilia. Kwa hicho ndio kitu ambacho hapa watu wengi sana wamehisi kwamba hii bwana sio ndoa bali tu ni show yao ile ya reality TV show. Hii ilikuwa ni moja kati ya scene ambazo walikuwa wanashoot. So ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section. Naamini kwamba Zari kweli ameolewa na huyu jamaa au si kweli? Weka maoni yako, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.